Kocha mkuu wa klabu ya Yanga Mbelgiji Luc Eymael amefichua kuwa amekerwa na kitendo cha winga wa kikosi cha Mghana Bernard Morrison baada ya mchezaji huyo kumdanganya kocha wakati akiwa ameshakubali kusafiri naye jana. Eymael alikuwa anajua kuwa jana asubuhi alipaswa kusafiri na David Mulinga pamoja na Morrison kuelekea mkoani Shinyanga kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa Ligi Kuu Bara dhidi ya Mwadui utakaopigwa leo, lakini baada ya kufika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Julius Nyerere akajikuta akisafiri na Moringa huku akiwa hajui kwa sababu gani Morrison alishindwa kufika kwa ajili ya safari hiyo. Eymael aliniambia gazeti la Champion Jumamosi kuwa Morrison hatakuwepo katika mechi ya leo dhidi ya Mwadui kwa sababu hajasafiri naye na amemkera kwa kuwa alimwahidi jana asubuhi kuwa wangesafiri wote. Eymael aliongeza kuwa alimtumia tiketi na mara ya mwisho alimpigia simu mara mbili juzi Alhamisi saa 2 usiku, na alipopokea akamwambia kuwa wangesafiri wote na kuna vitu alitaka waviweke sawa, lakini alishangazwa na kitendo cha mchezaji huyo kushindwa kufika katika uwanja wa ndege kwa ajili ya safari. Na mnukuu anasema, kwanza kabisa Morrison kuwepo katika mechi yetu ya kesho, yani leo, kwa sababu sijasafiri naye na amenikera sana kwa sababu aliniahidi jana asubuhi tungesafiri pamoja. Nilimtumia tiketi na mara ya mwisho nilimpigia simu Alhamisi saa 2 usiku akaniambia tutaondoka wote kwa sababu kulikuwa na vitu aliniambia ingebidi tuvijadili, lakini nimeshangaa asubuhi hakuja katika uwanja wa ndege. Sasa kwa kuwa hajaja na mimi sitakuwa na chochote cha kujadili na yeye, alisema Eymael. Baada ya kocha kuzungumza hayo, gazeti la Champion lilimsaka Morrison ambaye ni kipenzi cha wanajangwani, ambapo alikiri kutosafiri na Eymael kwenda Shinyanga kwenye mechi kwa hofu ya kujitonesha. Mshambuliaji huyo alipata majeraha hayo kwenye mchezo wa kirafiki waliocheza na Transit Camp kwenye uwanja wa Chuo cha Sheria Ubungo jijini Dar es Salaam. Na mnukuu anasema, nimepona majeraha yangu ya goti, lakini nimeona ninahitaji muda kidogo wa kuangalia maendeleo yangu zaidi kwa siku mbili, huku nikiendelea na mazoezi yangu binafsi. Nilitamani kusafiri kwenda Shinyanga kucheza dhidi ya Mwadui, lakini nikahofia kujitonesha majeraha yangu. Kikubwa nataka kuwepo katika sehemu ya kikosi kitakachocheza na JKT Tanzania, yani Jumatano ijayo. Hivyo wakati timu inatoka Shinyanga kuja kucheza Dodoma, mimi nitaanza safari ya kuelekea huko kwenda kuungana na kikosi kwa ajili ya mchezo dhidi ya JKT Tanzania, alisema Bernard Morrison. Mtazamaji wa Kidani Stars, taarifa hiyo imeandikwa na gazeti la Champion Jumamosi. Kumbuka kusubscribe kwa habari zote kali kubwa ambazo zinatufikia kutokea hapa, lakini pia usiache kutufuatilia katika social media zetu Instagram, Facebook na Twitter. Kote huko tunajulikana kama Kidani Stars.